Katika mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara leo kunapigwa mechi nyingi sana. Ni kwa Simba Sports Club watakutana na Coastal Union, mechi ambayo inakadiriwa kuwa ni mechi ngumu kwelikweli kutokana na uwezo wa timu zote mbili kwa wakati huu kuonekana kuwa ziko vizuri, zimejipanga vizuri. Ikiwepo Simba Sports, mechi iliyopita walitoka kushinda mabao 3-2 dhidi ya Namungo. Ni mechi ambao Simba ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wao, lakini Simba alionyesha kuwa wao ni wakomavu kwenye ligi wakaweza kupata ushindi huo. Lakini ukija kwa upande wa Coastal Union ni timu ambayo mara ya mwisho kupoteza mechi ilikuwa toka mwezi wa 11. Walishinda karibuni mechi 5 mfululizo na mechi ya mwisho walicheza pale Mkwakwani, ndio mechi ya mwisho ambayo hiyo walidraw. Hii inatokana ni kwa nini mechi hii kukadiriwa kuwa ni ngumu sana sana, kutokana pia na kocha Juma Mgunda kuwa ni kocha ambao anawajua vizuri wachezaji wengi wa Simba, kutokana pia yeye ni kocha wa timu ya taifa, ni kocha msaidizi wa timu ya taifa. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao yeye anawajua vizuri sana vile ambavyo wanacheza, wakina Mkude, wakina Shomari Kapombe, Erasto Nyoni na hata pia magolikipa ni watu ambao wanawajua kwa sababu wanawafundisha mwenyewe. Kwa hiyo mechi ya Simba na Coastal Union inakadiriwa kuwa ni mechi ambayo itakuwa ngumu ngumu sana siku hii ya leo, kutokana pia na ugumu ambayo ilisababishwa mechi iliyopita, na kwamba Coastal Union mwaka huu hawatakuja kwa udhaifu kama ambavyo mechi ambayo ilitokea mwaka jana. Mwaka jana Coastal Union kwenye mechi ambayo walicheza na Simba Sports Club katika dimba la uwanja wa Taifa, ni kwamba Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa mabao 8-1. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na mabao mengi sana kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Sasa hii kitu ambayo leo inaenda kutokea ni kwamba Coastal Union wanataka kuonyesha kuwa mwaka jana walikuwa vibaya, kwa sababu mwaka jana pia hata kwenye uchumi walikuwa hawako vizuri, wakaweza kupigwa mabao mengi kiasi hicho. Labda mwaka huu kutokana wanaonekana wako vizuri na timu iko vizuri, na ni timu ambayo kwa sasa hivi inashika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi kuu, ni kwamba wamedhamiria na wanaonekana kweli kuna kitu ambacho wanakihitaji hasa hasa katika ligi kuu hii ya mwaka 2019 2020. Sasa wanakuja kivingine kivipi? Ni kwamba Coastal Union walishafika tangia juzi, na ukiangalia mechi ambayo ilipita mwaka jana ni kwamba Coastal Union walikuja siku hiyo ya mechi hiyo hiyo ya mechi ndio walifika Dar es Salaam na kucheza mechi, na pia ndio kitu ambacho kinasemekana kuwa kiliweza kuwachangia mpaka kuweza kubabizwa magoli hayo 8-1. Labda leo tuone mechi ya staili gani kwa upande wote mbili, tuone itakuwa ni mechi ngumu kwelikweli kutokana na wachezaji ambao Coastal Union wanao sasa hivi, wakiwepo Bakari Mwamnyeto, akiwepo Nondo na Ayub Lianga. Ni wachezaji ambao wana performance nzuri kwelikweli katika klabu hiyo ya Coastal Union. Na Simba pia ni timu ambayo ina wachezaji wazuri kwelikweli ambao wanajua kuliona goli. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kutokana na Coastal Union wana ulinzi mzuri ukiongozwa na Mwamnyeto, na pia Simba Sports wanao maforward wazuri ambao mbele pale wakiongozwa na Meddie Kagere. Ukiachana na mechi ya Simba na Coastal Union, leo pia ni siku ambayo kuna mechi nyingine ngumu kwelikweli kwenye mzunguko wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Tanzania Prison atakutana na KMC. Ni mechi ambayo ni ngumu kwelikweli, mechi ambayo itapigwa katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Na kama hivyo Simba na Coastal Union uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Na mechi ambayo ni ngumu pia ambayo itapigwa siku hii ya leo ni mechi ambayo itakutanisha Mbeya City na Azam FC katika dimba la Samora pale mkoani Iringa. Lakini kesho Jumapili tushuhudie kuona Yanga Sports Club pamoja na Mtibwa Sugar. Nayo ni mechi ambayo inakadiriwa kuwa ni mechi ngumu kwelikweli kutokana katika michuano ya Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar. Dar es Salaam Young African alifanikiwa kupigwa na Mtibwa Sugar. Hii inaenda kuwa ni mechi ngumu kwelikweli ambayo zinaenda kupigwa katika weekend hii. Hii ni Top Level TZ, mimi ni Ngovi The Don, asante.